Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumamosi, ambapo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya moyo safi wa Mama Bikira Maria. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 51 mstari ule wa 9 hadi wa 11, na injili yetu ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya pili mstari ule wa 41 hadi ule wa 51. Leo tutafakari neno hili, maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima. Wapendwa wana wa Mungu, baadhi ya sehemu ya kanisa la Magharibi limekumbwa na ukavu mkubwa wa imani. Baadhi ya maeneo hayo ni vigumu kuwakuta vijana na watu wa umri wa kati makanisani, na kama utawakuta basi elewa wapo tu kwa matukio au maadhimisho ya sakramenti ambayo kwa kiasi kikubwa hufanya tu kutimiza utaratibu fulani, na kwa kuwa imekuwa ndiyo mtindo fulani wa maisha. Leo maeneo haya utawakuta vikongwe tu makanisani. Pamoja na sababu nyingi zitolewazo kwa mujibu wa historia ya kanisa hili la Magharibi, hii ni dhahiri kutokuwepo kwa katekesi ya kina. Kwa kiasi kikubwa kanisa lijisahau. Watu hao waamini walilishwa mafundisho ya kanisa bila kuyacheua. Mafundisho ya mtindo huu yalimzunguka mtu kila kona. Mtu alikutana na mafundisho ya mtindo huo kanisani, kwenye mfumo mzima wa kijamii na siasa. Matokeo yake ni kwamba mtu alijiona kama mfungwa katika mtindo fulani wa maisha uliokuwa vigumu kuoji na kujinasua. Kwa mtindo huo, uasi wa dini na imani ulianza kujitokeza taratibu, kwani binadamu anapobanwa sana hutafuta pa kutokea. Kulianza pia taratibu kujengeka chuki kwa baadhi ya watu juu ya kanisa. Kanisa lilionekana kuchukua kabisa uhuru wa mtu. Ni vyema mtu ajue vizuri kile akiaminicho na sio kukimeza tu bila kucheua. Usipokijua vizuri kile ukiaminicho, ni ngumu pia kukitetea au kuwa sehemu ya maisha yako. Mtakatifu Agustino wa Hippo katika kweli hii anasema, elewa ili uamini na amini ili uelewe. Intellige ut credas, crede ut intelligas. Habari hii tunasoma katika sermoni zake sura ile ya 53, sura ile ya 7 na aya ile ya 9. Mtume Paulo anampa angalizo Timotheo ambalo leo tungelihusisha na utoaji wa katekesi ya kina. Naye anasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ile ya 4 mstari ule wa 2. Tusipojali leo kuwapa waamini katekesi ya kina juu ya imani ya kweli, muda si mrefu nasi tutakumbana na hiki kinachoendelea katika kanisa la Magharibi. Na maandiko yanatuambia, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo Sura ya 4 mstari ule wa 3 hadi ule wa 4. Sambamba na kutoa katekesi ya kina tuliopewa dhamana hiyo na Mama Kanisa, yatupasa kujifunza kwa kina juu ya teolojia ya mawasiliano. Pasipo mawasiliano katika uinjilishaji, vyote huvurugika. Ni sawa na kuujenga mnara wa Babeli. Waamini wanapaswa kushirikishwa vizuri masuala ya uinjilishaji kadiri ya nafasi zao. Makleri hawawezi kufanya mambo yote. Tujifunze historia ya kanisa la mwanzo na changamoto zake. Na maandiko yanatuambia wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumia meza. Matendo ya Mitume ile sura 6 mstari wa 2. Hii ni faida ya kujifunza teolojia ya mawasiliano. Kielelezo cha teolojia hii ni uwepo wa Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja, nafsi tatu. Teolojia hii ya mawasiliano katika utekelezaji au utendaji au uelimishaji wa katekesi ya kina inatutaka tuwe na kiasi, na kila mmoja katika familia ya wana wa Mungu awajibike kadiri ya nafasi yake. Hivyo Mtume Paulo anamwambia Timotheo, wewe na mimi leo, kwamba basi wewe uwe na kiasi katika mambo yote, uvumilie mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo ile sura 4 mstari ule wa 5. Mtume Paulo analiona hili na umuhimu wake kwa sababu umri wake unakwenda na nguvu pia zinapungua. Hawezi tena kuyafanya kwa nguvu kama zamani na kufanya yote mwenyewe, kwa maana maandiko yanasema, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Waraka ule wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura 4 mstari wa 6. Haya ni mang'amuzi binafsi kutoka kwa Mtume Paulo. Mang'amuzi katika maisha ni mwalimu mzuri wa kutusaidia kuzisoma alama za nyakati. Kanisa katika historia yake limepata mang'amuzi makubwa sana. Ni vema tukaitumia elimu hii kuzisoma alama za nyakati zetu. Hii ndiyo vita ya kiimani aisemayo Mtume Paulo kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Waraka ule wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura 4 mstari wa 7. Kila mmoja kadri na nafasi na wito wake katika kanisa lazima ailinde imani yake licha ya changamoto tunazokumbana nazo kila siku. Leo tunaishi katika ulimwengu wa umimi na vitu. Ni vigumu kwa mtazamo huu kuwa na teolojia ya mawasiliano kama kila mtu atakuwa amejifungia katika kiota chake. Kumbe leo kwa namna pekee tunahitaji kuziimarisha jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo. Hapa ndipo tunapoweza kutoa katekesi ya kina na kuumega mkate kwa kina. Mtindo huu wa maisha ya jumuiya ndogo ndogo za Wakristo ndio uliokuwa kwa kanisa lile la mwanzo. Ni mahali hapa tunapoambiwa kwamba wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 42. Je, swali ni hili, waijua jumuiya yako? Kama waijua, huwa unajumuika nao katika ushirika, kumega mkate na katika kusali. Wapendwa wana wa Mungu, ni katika kutimiza wajibu huu muhimu juu ya imani yetu ndipo tunapoweza kusema kama Mtume Paulo kwamba baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Waraka ule wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo ile sura ya 4 mstari wa 8. Umoja na mshikamano katika kanisa, yaani wabatizwa wote, ni muhimu kufanikisha azma hii ya uinjilishaji wa kina. Kwa namna hiyo, sote ni ndugu na tumehesabiwa haki ya kuwa wana na warithi wa Mungu kwa sadaka ile ya Yesu pale msalabani. Kwa kutambua upendeleo huu au huo, yatupasa kuwa waangalifu na matendo yale yote yatakayodhuru afya ya kuwa wana wa Mungu. Hivyo wapendwa wana wa Mungu, leo Mama Kanisa anapoadhimisha sherehe ya moyo safi wa Bikira Maria, kwa namna pekee suala zima la familia, muundo wake, wajibu wake linamulikwa. Huu ni wajibu wa jamii kwa ujumla na kila mmoja katika familia kadiri ya nafasi na wito wake. Tukiyatazama kwa undani mahangaiko ya familia na kutengemaa kwa familia yenye kujali na kuwajibika. Bila shaka tunapoutazama msingi na uimara wa familia hii ya Yesu, Maria na Yosefu katika imani ya kweli na hai, hatuwezi kuacha moyo wa upendo wa Bikira Maria wenye uvumilivu na ulio tayari kutaabika. Hiki ndicho kifungu cha ukamilifu kama asemavyo Mtume Paulo. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Waraka ule wa Mtume Paulo kwa Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 14. Ni moyo huu wa Mama Bikira Maria ulioweza kubeba familia hii takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Tunapotazama familia zetu tunagundua kwamba si kamili katika maana ya utakatifu. Familia zetu zina madhaifu mengi sana, lakini familia hizi ambazo ni dhaifu husimama imara pale wanapotazama, jifunza na kuishi utakatifu wa familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu kama mfano ulio hai na wa kuigwa. Ni wazi kwamba familia iliyosimama katika kweli, haki, upendo, huruma na kusameana si kazi rahisi na si kazi ya siku moja. Leo tunaposherehekea moyo safi wa Bikira Maria, haikuwa kazi rahisi kwa Maria na wala Yosefu kumlea mtoto Yesu. Tuelewe kwamba Yesu ni Mungu na mwanadamu. Asili hizi mbili zilileta sintofahamu nyingi kwa Maria na Yosefu katika malezi ya mtoto Yesu. Tunaweza kuona jibu la Yesu kwa wazazi wake baada ya kupotea kwa siku 3 na kumkuta hekaluni akifundisha. Yesu alikuwa na umri wa miaka 12 tu. Kama ilivyokuwa kawaida kwa wazazi, walipomuona mwanao Yesu, Mama Bikira Maria alimuuliza, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Injili Luka ile sura ya 2 mstari wa 48. Yesu bila kupepesa macho aliwajibu wazazi wake, na anasema akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Maandiko yanatuambia Mwinjili Luka ile sura ya 2 mstari wa 49 hadi ule wa 50. Kutokuelewa huku kwa wazazi wake juu ya Yesu kulikuwa pia kwa watu wengine. Tazama, kwa umri huu wa miaka 12 Yesu alianza kuwashangaza wengi kwa hekima na busara aliyokuwa nayo. Na maandiko yanatuambia, nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Injili Luka ile sura ya 2 mstari wa 47. Hapa Yesu anawakumbusha wazazi wake na sisi pia asili ya umungu wake. Mwinjili anatuambia kwamba nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Mwinjili Luka ile sura ya 2 mstari ule wa 50. Pamoja na sitofahamu hizi, Bikira Maria alikuwa na muda mwingi wa kutafakari haya asiyoyafahamu. Na maandiko yanatuambia, lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Mwinjili Luka ile sura ya 2 mstari wa 19 na ule wa 51. Kuyaweka moyoni ni kuyapa nafasi ya tafakari kwa yale usiyoyajua. Swali ni hili, je, wewe kama mzazi, mwanao anapofanya ndivyo sivyo, wajiuliza kwa nini amefanya kama alivyofanya? Kujua chanzo cha tatizo ni bora kuliko kukimbilia kulitatua tatizo. Hivyo tafakari ya Bikira Maria ilimsaidia kufahamu uwezo wa kile alicho mwanaye Yesu Kristo. Muujiza wa kwanza wa Yesu kule Kana unathibitisha ufahamu wa Maria juu ya mtoto wake. Kulipotokea upungufu wa divai, Bikira Maria alienda moja kwa moja na kumwambia Yesu mwanaye kwamba hakuna divai. Bikira Maria hakubaki na jibu la mwanaye, ila alienda moja kwa moja kwa wale wahudumu na kuwaambia lolote atakalowaambia fanyeni. Injili ya Yohana ile sura ya 2 mstari wa 5. Kwa tendo hili hakuna shaka kwamba Mama Bikira Maria anaufahamu uwezo wa mtoto wake. Swali ni hili wapendwa, je, leo wazazi wangu mna muda wa kutosha kuwafahamu watoto wenu ikiwa ni pamoja na tabia zao? Basi tujifunze kwa Mama Bikira Maria. Siri kubwa ya Mama Bikira Maria ni unyenyekevu wake uliojijenga ndani ya moyo wake kwa kuwa na nafasi ya Mungu. Injili Mathayo sura ya 5 mstari wa 3. Tokeo la hali na maisha haya ya unyenyekevu wa Mama Bikira Maria ni tunda la maisha ya kumcha Mungu aliyoyapata kutoka kwa wazazi wake Yoakim na Ana. Huu ndio ukweli kwamba maandiko yanatuambia, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Isaya ile sura 61 mstari wa 9. Jana tulipotafakari kwa kina juu ya moyo mtakatifu wa Yesu katika safari nzima ya wokovu wetu, Mama Bikira Maria katika kweli hiyo ni mshiriki mwenza katika fumbo hili la wokovu wa mwanadamu. Mateso ya Yesu katika kupenda bila kujibakiza hayakuacha kuuchoma moyo wa Mama Bikira Maria. Na habari hii tunasoma Mwinjili Luka ile sura ya 2 mstari wa 35 na ule wa 51, na Mwinjili wa Yohana ile sura 19 mstari ule wa 26 hadi ule wa 27. Na hata katika utukufu wa Kristo baada ya ufufuko hukumzuia Mama Bikira Maria kufurahia hali hiyo. Hapa ndipo tunapoona sababu ya kupalizwa mbinguni kwa Mama Maria kama mshiriki mwenza katika safari nzima ya wokovu wa mwanadamu. Maandiko yanatuambia, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Bwana wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Isaya sura ile ya 61 mstari wa 10. Ni kwa mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo tumehesabiwa haki bila ya mastahili yetu. Mama Bikira Maria anakuwa mwombezi wetu anayefahamu fika mahangaiko yetu kama mzazi mwenye mang'amuzi ya kutosha. Andiko anatuambia, maana kama nchi itoavyo machipuko yake na kama Bustani itoavyo vitu vinavyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Isaya ile sura ya 61 mstari ule wa 11. Wewe na mimi tujifunze kwa mama huyu unyenyekevu wake na utayari wake wa kufuata matakwa ya Mungu pasipo kutia shaka. Tumsifu Yesu Kristo. Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Mwinjili Luka ile sura 2 mstari wa 48 b. Tuombe. E moyo safi wa Bikira Maria, nijalie nami nienende katika usafi huo wa moyo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa, nikutakia Jumamosi njema tunapotafakari fumbo hili zito kabisa la huu moyo safi wa Mama Bikira Maria. Lakini usiache kushare habari hii na wengine, kulike na kucomment, na kamwe tusiache kuumega mkate pamoja, na tuushirikishe mkate huu kwa wale wote wenye kiu ya kufahamu uwepo wa Mungu katika maisha yao ya kila siku. Asante.